Mkalaboko, masaa machache kutoka sasa draw ya michuano ya kimataifa barani Afrika, tunazungumzia klabu bingwa na shirikisho. Tanzania tubakiwa na mshiriki mmoja ambaye ni Simba Sports Club, anaenda kwenye draw hiyo, lakini licha ya kuwa kwenye nominees ya kikosi bora cha makundi, Simba kaingiza wachezaji wawili, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Jean Charles Ahoua. Da Young Africans alikuwa katika mashindano haya, hakuna mchezaji hata mmoja katika draw ya wachezaji bora wa hatua ya makundi. Kwako unazungumziaje kwa mafanikio haya ya Simba kuingiza wachezaji wawili ndani ya kikosi katika hatua ya makundi na Yanga kuto kuingiza?
Kwanza kongole kwa Simba wa wenyewe na hatua waliofikia, kwa sababu sifa ya hapa Yanga walikuwa hawana. Yanga hawakuvuka hatua ya makundi ili tupate kikosi bora cha makundi. Simba wamevuka hatua ya makundi kupata kikosi bora cha makundi kwenye robo finali, nafikiri walifanya vizuri. Lakini tuwape kongole wachezaji wao, Jean Charles Ahoua, nimpe kongole Mohamed Hussein Zimbwe Junior captain, kwa mwendelezo wake mzuri, fomu aliyokuwa nayo, kwa maana nikiangalia tactical framework, hesabu yake ya kucheza kama mchezaji kwenye timu, statistical performance, wanasema hata takwimu anafunga na assist. Ukija ukiangalia performance metrics, ubora ule wa kucheza ambao kama mchezaji kwenye timu tunauona, kauonesha katika kiwango kikubwa. Hiyo ni pongezi. Lakini angalizo, Simba hawajui kucheza robo finali. Wanaweza kucheza hatua ya makundi kwenda robo finali.
Simba
Hawajui kucheza robo finali. Wanajua kucheza hatua ya makundi kwenda finali. Records za misimu 7 iliyopita zinadhihirisha hilo. Simba kwenda robo finali sio tatizo.
Ila kutoka robo finali kwenda nusu finali.
Kutoka robo finali hapa. Sababu sasa hivi Simba tabu yao ni kucheza robo finali, sio kuingia robo finali. Watu tuwasaidie. Simba hawajawahi kuwa na shida kuingia robo finali, ila wanashindwa kucheza robo finali.
Kwa nini unasema hivi?
Mechi moja inayohitaji matokeo makubwa Simba inawasumbua. Ndio maana misimu yote 6 wanaishia robo finali, wakiingia kupitia robo finali ya Federation na hata CAF Champions League. Kwa hiyo hapa walipofikia Simba ndio panapowasumbua. Na zaidi safari hii tunachohofia ni safu yao ya ushambuliaji ambayo mimi naiona kama imepakwa utomvu.
Kwa nini unasema hivi?
Inanata. Safu ya ushambuliaji Simba, namna ya kufunga magoli wana changamoto. Kama remote iliyokwisha beti lazima ugonge gonge pwe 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 pwe. Hata jana unaona wanataabika kweli dhidi ya Namungo.
Wanatalika kama mahindi vile ya binsi yale.
Wanataabika mahindi kama remote iliyokwisha beti pa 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 ndio pa pa ndio ikamate. Huko wanakokwenda nafasi haziachwi wazi. Huko wanakokwenda hakuna free flowing attacks. Watu wanazuia sana uso wa goli. Unahitajika kuwa na washambuliaji ambao ni wapambanaji. Mnashambulia mitindo mingi. Sasa kama wewe ukiangalia kwenye timu yao hawana mkemia, hawana wakemia kwenye timu yao. Timu lazima iwe na wakemia. Watu wengi wanaweza kuchanganya madawa mpate ushindi. Sasa nafasi hii, tabia za kuwa na washambuliaji kama remote iliyokwisha betri, ndio hapo panapowakwamisha. Kwa nini timu zetu robo finali tunapata tabu? Sio, hatujui kucheza robo finali. Hatuna wachezaji wanaoweza kuhukumu mechi moja kwenye matukio muhimu.
Sema na leo ni Christian Ateba.
Bado remote kama imekwisha betri, lazima upige kweli remote. Ateba anataka nafasi 5 afunge moja. Wakati mwingine hata 10 afunge 2.
Mukwala.
Mukwala ndio nilikuwa nasema na mtu kama Mukwala anacheza kama wapiga mizinga wanaokaa counter bar. Ananunua bia yake moja anataka kama saa 6 asubiri watu kuomba omba. Sasa mchezaji anayetaka nafasi 20 ili afunge goli moja, huo muda haupo, hii kipindi hiki hakuna nafasi. Utakiwa kucheza kama mtu anayepiga mizinga counter bar. Unanunua kibia chako kimoja unasubiri watu wakupe, wasipokuja.
Simba wanasema wana utajiri wa watu wengi wa kufunga, hategemei striker tu. Kuna viungo wanafunga, wingers, mabeki watafunga. Wanasema wanaweza kuvuka kwenda hatua nusu finali. Kwa unazungumziaje?
Kwa uwiano upi? Kwa uwiano upi? Wamefunga kwa kiasi gani? Kwa sababu walikuwa wanaongoza idadi ya mabao hawa. Mbona mkuja kuzidiwa na Young Africans? Hata mimi ukiniuliza sasa hivi ubingwa wa ligi kwa Simba, wasiwasi wangu mimi ni safu yao mbovu ya ushambuliaji ndio inaenda kuwanyima ubingwa hawa wasipokuwa makini. Kwa sababu Yanga wanao wakemia wengi.
Kina Pacome
Angalia wakemia wao, rudi kwenye data zao katika ufungaji. Watu wengi wanahusika kwenye mabao mengi, wana magoli zaidi ya 4 5, wako wengi kwenye timu yao. Mpanzu ndio huyo.
ana goli moja.
Ametoka mpaka na kilemba cha Nigeria kwa mama mkwe. Kinakuwa kimoja tu. Goli moja tangu kacheza mechi 10 ngapi ndio anaanza kuja. Magoli lake kama kilemba cha mama mkwe wa Nigeria kinakuwa kimoja tu. Sasa unazungumza kwenye mechi kwa namna hii ambayo unakwenda kwenye ushindani namna hii, ligi yenyewe wanapumulia na mgongoni. Maana hii ligi inavyokwenda mwenendo wake ni kama choo cha umma, utakiwa kujisahau.
Kila mtu anatumia.
Choo cha stendi ukienda usikae ujiachie kaka. Dakika mbili mtu anagonga mlango, amekuja abiria wengine wanataka kuingia. Sasa ligi yetu sasa hivi mbio zake kama choo cha umma, utakiwa kujisahau. Sasa kama hivi lazima uwe na wachezaji ambao wanakupa hukumu nzuri. Ndicho ambacho nakitazama kwa Simba Sports Club.
Kwa Simba inabidi kama kulikuwa na ongezeko la kuongeza wachezaji CAF walioachia dirisha la usajili, wangesajili nafasi ya striker.
Kuna
Simba kwa nafasi walioachiwa na CAF walitoa nafasi ya dirisha la usajili kusajili kwa Simba na vilabu vingine vilivyoshiriki ligi ya mabingwa mwezi mmoja mara tarehe 31 hawakufanya hivyo. Ilipaswa wasajili striker.
Striker wanahitajika kuwa na striker muuaji. Watakuwa na striker mfungaji, lakini watakuwa na striker muuaji.
Katili.
Mfungaji anaweza kafunga hata goli moja kwenye mechi nne. Muuaji yani yeye ukimletea kichwa cha mtu kazika. Simba wana mshambuliaji muuaji. Ateba ni mshambuliaji anaweza kufunga. Anayeweza na hata asipofunga lakini anaweza kufunga. Simba wanakosa mshambuliaji muuaji
Wangempata kama Clement Mzize.
mwenye kila touch. Kila touch. Mzize naye mfungaji sio muuaji. Mechi zikifungwa tu lango naye unaanza kumuona sasa anateseka.
Sasa huyo muuaji mchezaji wa aina gani na ni kama nani?
Wako washambuliaji wa karibu ya uuaji. Sikuwa na Mayele hapa. Kwa na Mayele hapa. Mayele mechi ngumu, anaamua mechi. Na mchezo wa mpira wa miguu unaamuliwa na mtu mmoja tu anaweza kufunga goli. Goli alifungwa na timu nzima. Kwa hiyo utakuwa mtapasiana pasiana, goli alifungwa na timu nzima. Sasa Simba muuaji anasumbua. Anaweza kawepo, anaweza kufunga, lakini anatakiwa apate muuaji kwenye hatua kama hizi. Na mnapokosa muuaji hatua kama hizi ndio mnajipa wakati mgumu.
Kwa Simba akienda kuanzia ugenini inabidi apate magoli mengi na awe na striker muuaji ili iwe kazi nyepesi kuja kumaliza hapo uwanja Benjamin Mkapa.
Na sio kuanzia ugenini, mechi hii ni moja. Unacheza mara mbili. Sasa huko ugenini na hapa nyumbani una hiyo mechi ya kutengeneza nafasi kama unazotengeneza na Namungo. Mechi kubwa hizi. Kila timu inatoa macho. Si kama Yanga aliyotokea hapa dhidi ya MC Alger. Nilisema mimi utakuja kugeuzwa hapa kama daladala wa Mbagala. Mnakimbia gari hampati siti. Usete utani, mechi zinazokwenda zinakuwa ngumu hizi. Hii tabia ya kwenda washambuliaji wenyewe wanaenda kama wanatafuta tochi mgodini. Yaani mtu kama anamulika tochi kwenye mgodi. Unatafuta goli kwa kumulika hivi na tochi. Hii sio kipindi cha kutafuta goli na tochi. Unatakiwa mpate mtu ambaye ni accomplished donkey way, punda afe mzigo ufike.
Wakina Kibu Denis hapa.
Mechi ngumu, robo finali ni ngumu. Na hawana uwezo mzuri wa kucheza robo finali.
Kwa tusubiri anapangwa na nani?
Wanaishiaga kuingia robo finali, sio kucheza robo finali vizuri.
Na tusubiri tumuone anapangwa na nani.
Na tusubiri naona anapangwa na nani. Iko hiyo ndio kusubiri. Ndio kusubiri.
Kama akipangiwa South Africa
Kokote kule timu inayoingia hapa hakuna upendeleo, zote zimeingia kwa fomu. Yaani msiombe timu yoyote hapa. Unachotakiwa kuomba kushinda dhidi ya hiyo timu. Sio eti South Africa, si Stellenbosch ndio wepesi. Hawajaingia kwa ugeni wao, wameingia kwa fomu. Hapa hakuna timu imeingia na ukongwe hapa.
wanasema ASEC Mimosas wameshamzoea.
Kama ukongwe Yanga basi wangeingia.
ASEC Mimosas wamemzoea.
Wamemzoeaje?
Wamekutana sana kwenye makundi.
Kukutana naye sana Afrika kwaje? Nimekwambia hakuna timu hapa, kila timu imeingia kwa fomu. Mbaya sana hii hatua hii, sio nzuri sana. Ni robo finali ambayo Simba inawashinda.
Kama Kongo hata Yanga.
Yanga kama ingekuwa kwa ukongwe Yanga si wangekuja. Kilichowatoa si fomu. Kwa timu zote zilizoingia hapa hakuna geni. Wala hakuna timu yetu hii ndio nyepesi, zimeingia kwa fomu. Kwa ubora wao, sio ugeni wao wala wenyeji wao.
Watu wengi wana matamanio makubwa sana kumuona Fadlu Davids akifanya makubwa sana, wanaamini kwamba ndiye kocha atakayekuja kuipeleka Simba nchi ya ahadi.
Nadhani kama ataonesha hicho kitu tunachokitamani, sio kumtabiria. Miaka yote Simba inaisha robo finali, watu wanasema hii finali inaishia hivyo. Kwa hivyo mimi nadhani akifanya kitu ambacho anaweza kufanya, nadhani itakuwa amefikia malengo ya watu.
Uba TV, excellence is our signature.